Baba yangu we.
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 16 ni maandiko ambayo unaweza kuwa umeyazoea. Binafsi sijawahi kulizoea neno la Mungu na siwezi kulizoea. Sikiliza. Kwa jina lake Mwokozi Yesu Kristo na msaada wa Roho wake Mtakatifu, nisome. Ikiwa watu wangu, anasema watu wangu, Mungu ana watu wake. Anasema ikiwa watu wangu, mimi naweka pale neno watu wangu Tanzania, walioitwa kwa jina langu. Kwa nini nasema kwa jina langu? Wa Kristo, jina lake, watajinyenyekesha, hali ya kuwa wanyenyekevu au kujishusha, na kuomba na kunitafuta uso. To face Jesus and not to Facebook, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mimi ni mtaalamu pia mambo ya kompyuta na internet na vitu kama hivyo. Facebook sio mbaya, internet sio mbaya, luninga sio mbaya, gitaa sio mbaya, filamu sio mbaya. Unaangalia nini ndio kuna ubaya. Nilimuuliza Bwana Yesu siku moja, vipi mitambo ya teknolojia hii ya habari au teknohama? Akaniambia ni ya kwangu, isipokuwa adui ameshaiba na amepanda vitu vyake humo. Anasema alileta Yesu Kristo kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake haraka kwa walio wengi, ila adui ameiba akaweka takataka zake mle. Kwa hiyo shida sio Facebook au internet au filamu, bali ni nini unachokiangalia, kwa sababu kila unachokiangalia kimebeba roho ndani ya siri ya matokeo ya kile utakachokuwa unakiangalia. Leo tutafanya toba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kuna mambo mengi taifa limefanya, watu wa nchi hii tumefanya, kuna maneno mengi tumetamka. Sasa imefika mahali Yesu akasema, nataka toba kwa ajili ya nchi yangu na kutubu katika kweli. Kwa leo tutafanya toba katika viwanja hivi, na ndio maana nikawaambia tutakuwa katika hali tofauti. Mstari wa 15, baada ya hiyo toba anasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Jina lake Bwana Yesu Kristo, sawa na Wafilipi 2:9-11, vitu vya mbinguni, vya duniani na chini ya nchi vyote vitapiga goti kwenye jina hilo. Kwa hiyo majina mengine yote yatanyamazishwa kwa jina la Yesu. Anasema ili jina lake lipate kuwako huko milele, na yatakuwako na macho yake na moyo wake daima. Macho na moyo wake daima. Tanzania, Mungu ataniangalia Mtanzania, na moyo wake utakuwa ndani yangu, moyo wake utakuwa ndani yako. Moyo ndio unabeba mawazo mbalimbali, fikra mbalimbali, miamko mbalimbali, na maovu na mazuri yako humo pia. Sasa moyo wa Kristo ukiwa ndani ya taifa la Tanzania, hatutakuwa tena watu wa kulalamika, hatutakuwa tena watu wa kunung'unika, hatutakuwa watu wa kukosoa na kuhukumu wengine. Maana tumefika mahali leo tuko hapa wa Tanzania kwa sababu kila mtu amekuwa hakimu na hatuna vyeti vya uhakimu, vibanzi, na tunabaki na maboriti. Hii ni kuanzia nyumbani, kanisani, mtaani, ofisini, serikalini, kila eneo ni complainers. Watu wana complain tu, wanalalamika tu, wananung'unika tu.
Na namshukuru Mungu kwamba nimewahi kuwa karibu na tangu rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa pili, wa tatu, nimewaona wote. Kwa hiyo niliona mazuri yao, nimeona mapungufu yao, sehemu kubwa nimeona mengi yaliyo mazuri kwao. Bwana Yesu asifiwe. Uzoefu wangu mdogo tu kabla sijaingia katika mambo ya kanisa kwa undani, nilichogundua kwamba Watanzania wengi ni wavivu. Mimi ni Mtanzania, lakini namshukuru baba yangu na mama yangu hawakutudekeza. Ila namshukuru Mungu mimi sikufanyiwa hicho. Sasa sio kwamba nilidekezwa. Nilimwona kakaangu mmoja nene mfuatia siku moja anaambiwa pika ugali, alipokosea kupika ugali anaambiwa ukipika alafu unaupiga kwenye kiwambaza. Ukiona umeganda huo bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sikuwahi kuchapa bakora kwa ajili ya kupika. Kwa hiyo nilijua kupika mwenyewe. Na mtoto wa kwanza kusubutu kukaa ghetto na kuishi mwenyewe. Haleluya. Nikiwa mtoto wa nne katika hao watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pia hapo hata dada yangu yuko hapa ananisikia. Kama mwingine alikuwa hajawahi kunisikia na ananisikia. Haleluya. Kwa hiyo wazazi wetu walitufundisha kukata majani ya ng'ombe. Nakumbuka mpaka nina alama kwenye vidole vyangu nilipojikata na vile yale mapanga ya Kichaga ya kukata majani na migomba. Kwa nilijua pia kufagia zizi la ng'ombe. Bahati mbaya nimeoa mtu akiwasongea hajui hata kushika mbolea inafagiwa yale. Kwa hiyo hapa ni tofauti. Nimwambia ingia hata kwenye zizi akafagia, naona uchafu. Ile inawezekana, lakini nyama ikiwa kwa mezani haulizi inanuka. Bwana Yesu asifiwe. Na maziwa. Haleluya. Kwa hiyo nilijua kufeka majani, nilijua kukatia ng'ombe, nilijua kubeba mzigo wa majani ya ng'ombe, nilijua pia kubeba na kuchuma kahawa, nilijua kulima mraba shambani. Unaambiwa utalima hapa mpaka kule na kule mbele ndio utakuta kuna mtori, na usipofika na maana utapigwa na njaa hapa, na utakiwa kukatiza shamba, na mama anapitia baadaye kuona kama ulifikia majani ili uwae msosi kule mbele. Namshukuru mama yangu kipenzi na baba yangu. Nilimwona hata baba yangu akipika, nilimwona mama yangu akipika. Unanielewa? Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kazi na mpaka leo. Kwa hiyo viongozi wa nchi walipoleta sera za kuhakikisha tunafanya kazi, siasa ni kilimo, Azimio la Arusha, sijui azimio la wapi, na huyu amekuja sasa anasema hapa kazi tu. Watu hawamuelewi kwa sababu Watanzania wengi ni watu wa starehe, mabingwa wa kusifia vya wengine, na wakiwekewa vizuri wanaviharibu. Nakumbuka tukitoka shule darasa la 7, ukimaliza unaandika LY last year, alafu unabomoa vile viti, unabomoa na darasa na viti, unapiga na walimu, kesho mdogo wako atasoma wapi hujui. Mimi sikufanya hivyo. Kwa hiyo tukiwekewa vizuri tunaharibu. Juzi juzi umejengwa uwanja mzuri wa taifa kule, mimi sijawahi kwenda ule mpya, nimewahi kwenda ile mwingine wa katikati kwa sababu sina upenzi na mpira. Nilivyoenda, nilivyosikia wazungu walikuja Wachina walishangaa baada ya kujenga lile jengo, walipoingia chooni wanakuta kinyesi kinaning'inia juu. Wakajiuliza mtu amejisaidiaje huku juu? Choo amekiacha hapa, ameenda kuweka kinyesi kwenye juu ya ukuta. Huyo ni Mtanzania ambaye anapenda kusifia maendeleo na yeye hataki kuyafanya, na hata yakiletewa anaharibu. Unapanda kwenye basi unakuta kulikuwa kuna makochi mazuri, baada ya muda unakuta mtu kaandika somebody amepita hapa guy, sijui kiicho kapita. Alafu baada ya muda unakuta yale yanaondoka. Wakati tulikuwa tunauda, unakuta baadaye yale unakaa kwenye kiti ambacho ni cha mabao au vyuma tu. Aliyechana ni huyo Mtanzania ambaye anaona sifa kuchana chana na kuandika vitu vyake pale. Haleluya. Mmeona haya mabasi ya haraka wamejengea kituo pale, vituo vizuri tu, lakini hata havijazinduliwa kimoja pale Kimara kikagongwa na mtu kakifumua chote. Huyu anaitwa Mtanzania. Vitu vizuri hawataki, wanataka kusifia wao wengine.
Nimekaa kijiweni miaka kadhaa, nimekaa ghetto miaka 25, naizungumza na yajua. Niliwahi kufanya kazi kwenye kampuni moja la magari, kuassemble magari tani 7 mpaka 10. Nilienda pale kama fundi msaidizi, baba yangu akiwa boss. Sio gereji za chwara za kisasa na mitambo kule Chang'ombe. Nimefika pale nasakiziwa kuosha magia boxi, mablock yale, engine na nini. Ikifika saa ya kufunga vitu wananikimbia. Wazee wananiambia wewe kasafishe kile, kasafishe hiki. Haleluya. Wakati huo nilikuwa rasta, sema wewe rasta kasafishe safishe kule. Nikamwambia kitu kimoja tu. Kwanza mmechemka kwa sababu baba yangu nyumbani ana gereji na ana magari. Kwa hiyo hapa mnapojificha nisijue ujuzi, nyinyi mnapoteza muda wenu. Na hapa miezi mitatu nitawatuma kazi ninyi. Haleluya. Na ndivyo ilivyokuwa, niliwatuma kazi kweli. Wakawa chini. Nilituma kazi Jerumani, nilituma kazi Muhindi, nilituma kazi Mjapani na Watanzania wenzangu. Ila sikuchukua muda mrefu, wakanitegea, wakaiba vitu. Nikaambiwa nimeshiriki wizi huo, nikafukuzwa kazi. Nikamwambia baba, hapa sio mahali sahihi, narudi kwenye fani yangu ya music na uigizaji. Miaka hiyo ya 90 kwenda mbele, huko 91 kwenda mbele, nikaenda nikafanya na huko nikafanya kiwango chake, lakini Mungu akaniambia huko sijakuita pia, nataka unitumikie. Haleluya. Kwa hiyo nikaanza na Gombo nyumbani kabla hata sijawajua huko, nikimtumikia Yesu. Nimejaribu kueleza mapungufu na matatizo tulionayo wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimesema leo tutafanya toba kwa ajili ya tangu uongozi wa kwanza wa Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, baba yetu wa taifa. Tutatubu kwa ajili ya Rais aliyopita Ali Hassan Mwinyi, wote hao wamefanya vizuri. Mheshimiwa William Benjamin Mkapa, mwanahabari mwenzangu, mimi pia ni mwandishi wa habari freelancer, lakini pia kwa ajili ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na hata kwa ajili ya huyu ambaye yuko madarakani. Hii toba ni kwa sababu ya yale ambayo wewe na mimi kwa kutokujua, kwa ujinga wetu, tumewaonesha vidole viongozi hao na kuwahukumu kwa makosa ambayo sehemu kubwa tumesababisha wenyewe. Na Biblia inasema usimhukumu kiongozi wako wala usimnene mabaya, kwa kuwa wote hao ni watumishi wa Mungu, na hiyo kazi wanayofanya ni Mungu amewapa. Kitabu cha Warumi sura ya 13, sura ya yes, mstari, ningependa kusoma ile mistari 10 kwanza, alafu tutakwenda kwenye maombi ya toba. Sawa? Kila mtu na IT, unasikia? IT, mamlaka iliyo kuu, serikali hiyo maana yake. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kama kuna mchungaji yuko hapa na mlokole kuliko mimi, akate hicho kipande kwenye Biblia kwamba hakistahili. Lakini mimi najua kinastahili.
Amen.
Kwa hiyo ameniambia Yesu nirudie hilo neno ili watu wasikie na kufahamu. Kila mtu, maana yake hata mtoto wa rais au mke wa rais anapaswa kutii serikali iliyo madarakani. Hawezi kiongozi yoyote kwa nguvu ya pesa yake au kwa mashuhuri yake kuketi pale juu kama Mungu hajaruhusu. Farao na Nebukadneza alipodharau na Sauli alipodharau na Farao alipodharau, wote waliondolewa kwa zile nafasi, kwa sababu anayewaweka pale juu ni huyo Jehova Mungu Baba. Na hata hao waliopita mpaka huyu ambaye yuko sasa ameruhusu Mungu, wala sio kampenia wake waliompigia debe. Haleluya.
Angalia hapa, kila mtu na aitii mamlaka kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Anayemwasi kiongozi wa taifa au wa nchi anapingana na agizo la Mungu, naye atahukumiwa kwa sheria. Kwa hiyo leo mtu anapohukumiwa alafu analalamika kiongozi huyu ni mbaya, kiongozi huyu ni mbaya, sijaona aliye mzuri ni yupi. Anayekuruhusu kufanya mabaya ndio mzuri. Si watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Kwa kuwa yeye, sikiliza hapa mstari wa 4, kwa kuwa yeye huyo kiongozi ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mstari wa 6, mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahili hofu hofu, astahili heshima heshima. Biblia imesema wazi kabisa. Sasa ninachanganyikiwa napomsikia mchungaji, kuhani, mtume, nabii, askofu anapopingana na serikali. Na anatoa mafunuo gani hayo? It's which Bible he anayoitumia? Biblia gani anayoitumia? Inashindana na huyo mlokole au Mkristo anayeshindana na taifa au serikali, anasoma Biblia gani? Au nadhani kwamba sote tutabidi tuwe tunavaa makanzu, tunakaa na tunafunga na zile zile mkai, zile vile vifungo hapa vyeupe, sijui kila mtu tuwe wachungaji. Nani atakuwa kiongozi wa idara za kijamii kama hivyo walivyo wale? Kama unaona kuna mapungufu, tunakwenda kwenye Mithali 8, tunaomba, tunawaombea hekima, maarifa. Mungu anawapa ufahamu na hekima, wanakaa katika mstari. Sio kuandamana, sio kutukana. Haleluya. Mstari wa 8, msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Ngoja, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yote inamjulisha kwa neno hili kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani yako neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Siku moja nilikuwa nafanya huduma katika kanisa moja kubwa mjini Dar es Salaam. Nilipomaliza kile kipindi, walinifuata madaktari na maprofesa na malecturer, wakaniuliza swali, na wengine mabenka, watu wa benki, mameneja. Wakasema, mtumishi, umetugonga mle mle, sasa tufanyije kama pale ofisini kwetu rushwa ndio kawaida? Nikamwambia, nataka Yesu Kristo huyu uliyemsikia leo madhabahuni, kuanzia leo pale ofisini ikiletwa rushwa au hongo uikatae. Sema nafanya kazi kwa wajibu wangu, nasubiri mshahara wangu halali. Kila mtumishi, kila mfanyakazi, kila mfanyabiashara anapaswa kuwakilisha sura ya Mungu kwenye biashara yake au kwenye kazi yake. Mke wangu ni kama mfanyabiashara na daktari, na leo kuniuliza pia vitu vinafanya kama hivi, nikamwambia hey, unajua hizi kazi zetu zinakuwa kwa sababu zungumza kweli. Nawaambia hata na wasaidizi wake, bwana, mtu akija anasema hii miwani yangu utanitengenezea kwa muda gani itakuwa tayari? Anjoo tu baadaye itakuwa tayari. Nikamwambia we mama, acha uongo. Mwambie tu kwamba baada ya siku mbili itakuwa tayari, kwa sababu kuna uwezekano wakati unatengeneza hii miwani ikavunjika au ikacrack au umeme ukakatika, alafu vifaa vingine unatakiwa ukavifuate mjini. Mpe angalau siku mbili ili uwe mkweli. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu kwenye eneo lake la kazi akiweza kuwa mwaminifu, Mungu ataonekana pale na Yesu ataonekana na watu watasema hakika Kristo nimemwona kwao.
Na hata mtu ambaye alikuwa anaabudu shetani ni rahisi kutoka kumwabudu shetani na kaja kumwabudu Yesu wako anapoona ule upendo na uaminifu ambao tumeonyeshwa hapa kwenye kitabu cha Warumi. Jirani yako ni mtu yote aliye karibu yako, mtu anayekutembelea ofisini, hata wewe ni daladala man, hata wewe ni wa bodaboda. Kwa mfano wale waliochukua suti yangu wangeweza hata kuiweka kwenye gari wiki mbili tu hiyo, lakini hawakuweza kuweka. Nikaenda kuuliza, wakasema nilifanya makusudi zipotee, sitaki kuona unavaa suti madhabahuni. Sasa sio mwambie mkushiri naye aache kuvaa, akaenda kutafuta kanzu yake iko kule ndani. Yeye mwenzangu mwinjilisti huyo atajua mwenyewe. Haleluya. Ila mimi nilikatazwa. Kwa hiyo Kutoka 33:1-6, nimeshatoka kwenye Warumi kule. Kutoka sura ya 33:1 hadi 6. Bwana anena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi iliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii Tanzania, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani, Mwamori, Mhiti, Mperizi na Mhivi, Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mimi nasema hapa wa Tanzania, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri nipate kuja kujua nitakalowatenda. Haleluya. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Yesu Kristo anapozungumzia Israeli leo, anazungumzia taifa la Tanzania kwa ajili ya kiburi na ukaidi, japo Mungu aliwatuma viongozi wake mbalimbali kutusaidia kututoa mahali tulipo ili tuende katika mahali fulani penye faida au baraka na ushindi. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba atakasirika kwa ajili yetu kama hatutatii. Na mimi Yesu aliponituma nimwambia nitafanya kile ulichoniagiza kufanya. Haleluya. Ezra 8:21 23 nitasoma, alafu tutaingia kwenye kazi ambayo Yesu amenituma leo. Kitabu cha Ezra. Haleluya. Sura ya 8 23. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, naweka neno pale wa Tanzania wenyewe, na kwa ajili ya watoto wetu wa Tanzania na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme, leo mfalme ni rais, kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme au rais tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Kinyume cha wote wamchao. Haleluya. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Kwa hiyo leo tunapasa kufunga na kumwomba Mungu atusaidie wa Tanzania ili asije akatuhukumia. Nimeona kwenye TV hivi karibuni, jana niliona mahali California, North Carolina, Marekani ile ya kaskazini kule California, mafuriko yalitokea mwaka fulani yakafunika baadhi ya miji ya pale na mitaa, lakini mitaa mingine ikabaki kuwa salama. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tukiomba wa Tanzania tutapona. Nilishangaa nilipopata haya maandiko tuliyosoma Nyakati na hii Ezra, lakini kanisani kwenye ibada ya jana ya leo kule Gombo Kidimu mkoa wa Pwani, mama mmoja naye akapata andiko hili hapa ambao napenda tulisoma pia. Andika Sefania 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naam, jikusanyeni taifa lisilo na haya. Mimi naweza kusema taifa la Tanzania. Kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. 3, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Akisema dunia maana yake ni nchi. Ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Kwa hiyo wewe na mimi ambao tumepata nafasi ya kuwepo hapa, tutaenda kuomba ili pengine Mungu atufiche baadhi yetu tusiangamie kwa dhoruba inayokuja. Na tukiomba kwa bidii anaweza kuahirisha isije kwa Tanzania. Mataifa mengine yamepata hizo shida kwa nini? Kwani wana dhambi kuliko sisi? Si kweli. Nakumbuka Haiti, nakumbuka waliopata tufani, nakumbuka tsunami ilivyosumbua watu na kuwaua. Haleluya. Haleluya. Unaweza kusimama au kuketi. Tuwaite watumishi wenzangu hapa, tuanze na hiyo toba, na toba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kwa ajili ya kuwapa nafasi zaidi miungu ya kigeni na kuacha miungu yetu ya asili, kumwacha Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Baba, na kuanza kuabudu vitu visivyofaa. Haleluya. Unaweza ukazani ni kitu kidogo, lakini nataka kuambia ni kitu kikubwa. Na Mungu hahitaji watu 20 au 100. Wawili wetu tukipatana katika jambo lote kuomba, Yesu Kristo atafanya. Haleluya. Na Mungu ni mwaminifu sana. Ananiambia hapa kabla sijaenda, wahakikishie kwa Yeremia 1 sura ya 5 mstari ule wa 5, sura ya 5 mstari wa kwanza Yeremia. Na nimekuta hapo hapo, nimefungua tu mkono, Bwana amenifungulia mwenyewe. Anasema hivi: pigeni mbio huko na huko katika njia za Yerusalemu. Naomba uondoe neno Yerusalemu weke Tanzania. Mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo, au nami nitaisamehe nchi hiyo ya Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo amesema mtu mmoja, sio? Inaweza kuwa ni wewe au mimi. Kwa leo tutaenda hivyo. 22:30 Ezekiel. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao Tanzania atakayelitengeneza boma taifa la Tanzania na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi ya Tanzania, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Nami nathubutu leo kuchukua hiyo nafasi kwa taifa la Tanzania, kwa nafasi ya kikuhani na ya kifalme alionipa Bwana Yesu Kristo yeye mwenyewe, to repent on behalf of the people of Tanzania in Jesus' name. And I believe that something will happen in our country, Tanzania. Kuna jambo litatokea katika nchi hii baada ya maombi haya ya toba. Nchi hii kwa ajili ya kutafuta vyeo au biashara au mashuhuri, damu nyingi za watu zinalia chini, za watu wasio na hatia. Yesu Kristo anataka leo tutubu kwa ajili hiyo. Ukiweza utaungana nami kwa magoti au kusimama tu. Mimi nimezoea yote. Haleluya. Utanifuata. Na Bwana Yesu akusaidie. Na Bwana Yesu atuwezeshe. Yesu Kristo yupo mahali hapa.
Yes.
Sema, Bwana Yesu, sisi wa Tanzania ni watu wako tulioitwa kwa jina lako.
Sisi wa Tanzania ni watu wako tulioitwa kwa jina lako.
Tunajinyenyekesha sasa na kuomba na kuutafuta uso wako na kuziacha njia zetu mbaya.
Tunajinyenyekesha sasa na kuomba na kuutafuta uso wako na kuziacha njia zetu mbaya.
Basi sikia toka mbinguni na utusamehe dhambi zetu na utusamehe dhambi yetu na kuiponya nchi yetu.
Basi sikia toka mbinguni na utusamehe dhambi zetu na utusamehe dhambi yetu na kuiponya nchi yetu.
E Bwana, macho yako yafumbuke na masikio yako yasikilize maombi ya watu wako wa Tanzania tuombao mahali hapa katika kituo chako hichi cha Gombo Gambusi na uwanja huu wa kwako Yesu Kristo.
Ee Bwana, macho yako yafumbuke na masikio yako yasikilize maombi ya watu wako wa Tanzania tuombao katika kituo na uwanja huu wa kwako Yesu Kristo.
Hii nchi ni ya kwako na yatakuwako macho yako na moyo wako daima.
Hii nchi ni yako na kwako macho yako moyo wako.
E Bwana, sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwetu, sikia muda huu na saa hii tunapoomba kwako Yesu Kristo uliyejaa rehema na neema, utusamehe, utusafishe kwa niaba ya wenzetu ambao hawapo mahali hapa.
Ee Bwana, sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwetu, sikia muda huu na saa hii tunapoomba kwa Yesu Kristo uliyejaa rehema na neema, utusamehe, tusafishe kwa niaba ya wenzetu ambao wako mahali.
Yesu Kristo, wengine wao tumefunga Bwana Yesu Kristo ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu Baba na kutafuta na kwa ajili ya watoto wetu wa Tanzania na kwa mali yetu yote na kwa rasilimali zetu zote, maana tunaona haya kumfuata au kumwomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kumwomba kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui ujinga, kwa maana tulikuwa tumesema na rais tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao.
Yesu Kristo, wengine wao tumefunga Bwana Yesu Kristo tupate mbele za Mungu Baba na kutafuta kwa ajili ya watoto wetu wa Tanzania, kwa mali yetu yote na kwa rasilimali zetu zote, maana tunaona kumfuata au kumwomba Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kumwomba askari na wapanda farasi ili kutusaidia, kwa maana na rais tukinena mkono wa Mungu huu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wa tunatubu katika roho, katika nafsi, katika pale tuliponena serikali ya kwanza iliyokuwa inaongozwa na hayati
Natubu katika roho, katika nafsi na katika mwili, pale tuliponena serikali ya kwanza iliyokuwa inaongozwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Julius Kambarage Nyerere, tunatubu kwa ajili ya maneno mabaya tuliyonena juu yake, tuliposhindwa kumfuata, tuliposhindwa kumwelewa sisi wa Tanzania na serikali yake.
Tunatubu kwa ajili ya maneno mabaya tulionena juu yake, tuliposhindwa kumfuata, tuliposhindwa kumwelewa sisi wa Tanzania na serikali yake. E Kristo, uturehemu.
Ee Kristo, uturehemu.
Bwana Yesu Kristo, tunatubu awamu ile ya pili ya Rais Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Rais yule mstaafu, wakati wa enzi yake ya ruksa, tuliposhindwa kutumia nafasi kwa ajili ya ukutii uongozi wake uliotukuka.
Bwana Yesu Kristo, tunatubu awamu ile ya pili ya Rais Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Rais yule mstaafu, wakati wa enzi yake ya ruksa, tuliposhindwa kutumia nafasi kwa ajili yake ya kutii uongozi wake uliotukuka.
Bwana Yesu Kristo, tunaomba msamaha kwake kwa kuwa yeye yu hai, atusamehe wa Tanzania tuliposhindwa kumwelewa.
Bwana Yesu Kristo, tunaomba msamaha kwa kuwa yeye yu hai, atusamehe wa Tanzania tuliposhindwa kumwelewa.
Yesu Kristo, mpe hekima, mpe nafasi ya kukujua kwa wewe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake.
Yesu Kristo, mpe hekima, mpe nafasi ya kukujua kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi katika maisha.
Mkapa wakati ule wa uwazi, Yesu Kristo, na uadili au uwajibikaji, tuliposhindwa kumwelewa na kuitumia nafasi ile alipokuwa madarakani.
Benjamin William Mkapa wakati ule wa uwazi na uadili au uwajibikaji, tuliposhindwa kumwelewa na kuitumia nafasi ile alipokuwa madarakani.
Bwana Yesu Kristo, ile awamu ya tatu tunatubu tuliponena mabaya juu yake.
Bwana Yesu Kristo, ile awamu ya tatu tunatubu tuliponena mabaya juu yake, kama sio mimi jirani yangu alinena.
Kama sio mimi, jirani yangu alinena. Yesu Kristo, tunatubu.
Yesu Kristo, tunatubu.
Kama sio mimi kuhani, yuko mtumishi mwenzangu alinena.
Kama sio mimi kuhani, yupo mtumishi mwenzangu alinena, ninatubu kwa ajili yake kwa jina la Yesu.
Ninatubu kwa ajili yake kwa jina la Yesu, na ninamwombea rehema na amani Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa na familia yake.
Nami namwombea rehema na amani Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa na familia yake.
Yesu Kristo, tunatubu pia awamu ya nne ya Dr.
Yesu Kristo, tunatubu pia awamu ya nne ya Dokta Mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, tunatubu kwa ajili yake wakati aliposema kasi mpya.
Mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Tunatubu kwa ajili yake wakati aliposema kasi mpya. Yesu Kristo, tuliposhindwa kumwelewa katika kipindi kile na kujizaraulisha, Yesu, tunaomba rehema kwa ajili yake.
Yesu Kristo, tuliposhindwa kumwelewa katika kipindi kile na kujidharaulisha, tunaomba rehema kwa ajili yake, Afya na uzima na kujua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, yeye na familia yake na hata na mke wake.
Mpe Afya na uzima na kujua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, yeye na familia yake na hata na mke wake. Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, mpe siku na kujua Yesu.
Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, mpe siku na kujua Yesu.
Tunatubu hata kwa ajili ya awamu hii ambayo tuko nao ya tano.
Tunatubu hata kwa ajili ya awamu hii ambayo tuko nayo ya tano.
Yesu Kristo, ya hapa kazi tu, bado pia hata huyu watu hatumwelewi, baadhi ya watu hawamwelewi, wanamnena vibaya, na baadhi hata viongozi wa kiimani wanamnena vibaya na kumlaani.
Yesu Kristo, ya hapa kazi tu, bado pia hata huyu watu hatumwelewi, baadhi ya watu hawamwelewi, wanamnena vibaya, na baadhi hata viongozi wa kiimani wanamnena vibaya na kumlaani.
Tunakwenda kinyume nao, tunasema hatutamlaani bali tunambariki, tunamtakia afya njema, hekima, maarifa, pamoja na baraza lake zima la mawaziri akiongoza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Tunakwenda kinyume nao, tunasema hatutamlaani bali tunambariki, tunamtakia afya njema, hekima, maarifa, pamoja na baraza lake zima la mawaziri akiongoza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Tunaomba kwa ajili ya wabunge wote, mawaziri wote, vyama vyote vya vinavyoshindana, vyama changamoto au kwa uzoefu vyama vya upinzani, mimi naita vyama changamoto.
Tunaomba kwa ajili ya wabunge wote, mawaziri wote, vyama vyote vinavyoshindana, vyama changamoto au ni kwa uzoefu vyama vya upinzani, mimi naita vyama vya changamoto.
Bwana avibariki na taasisi mbalimbali za haki na binadamu na mabalozi na mawakilishi mbalimbali na wafanyabiashara wadogo kwa wakubwa, nikianza na wamachinga na mpaka wale wakubwa na wawekezaji.
Bwana avibariki taasisi mbalimbali za haki na binadamu na mabalozi na mawakilishi mbalimbali na wafanya biashara wadogo kwa wakubwa, tukianza na wamachinga mpaka wale wakubwa na wawekezaji.
Tunatubu kwa ajili ya vurugu mbalimbali ambazo zinawakuta au wafanyabiashara, kuanzia wamachinga mpaka wawekezaji.
Tunatubu kwa ajili ya vurugu mbalimbali ambazo zinawakuta au wafanyabiashara kuanzia wamachinga mpaka wahema, kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo. Tunatubu kwa ajili ya wajasiriamali, tunatubu kwa ajili ya dola, vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Tunatubu kwa ajili ya wajasiriamali, tunatubu kwa ajili ya dola, vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Tunatubu popote pale vinapoonekana kuwa vinafanya makosa, lakini kumbe viko katika wajibu.
Tunatubu popote pale vinapoonekana vinafanya makosa, lakini kumbe vipo katika wajibu.
Yesu Kristo, tunaomba rehema kwa ajili yao, walinde na kuepusha na hatari, na wakatosheke na mishahara yao kwa jina lako Yesu Kristo aliye.
Yesu Kristo, tunaomba rehema kwa ajili yao, uwalinde na kuepusha na hatari, na wakatosheke na mishahara yao, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu Kristo, tunatubu na kuungama kwa ajili ya wauguzi na madaktari na kwa ajili ya walimu na taasisi mbalimbali, wakulima na wafugaji.
Bwana Yesu Kristo, tunatubu na kuungama kwa ajili ya wauguzi na madaktari, kwa ajili ya walimu na taasisi mbalimbali, wakulima na wafugaji.
Tunatubu kwa ajili ya wanafunzi na wanavyuo mbalimbali na wataalamu mbalimbali.
Tunatubu kwa ajili ya wanafunzi na wanavyuo mbalimbali na wataalamu mbalimbali.
Yesu Kristo, na walimu wao na wakufunzi wao.
Yesu Kristo, na walimu wao na wakufunzi wao.
Tunatubu kwa ajili ya taasisi mbalimbali, tukiomba rehema na neema kwa ajili ya taifa hili.
Tunatubu kwa ajili ya taasisi mbalimbali, tukiomba rehema na neema kwa ajili ya taifa hili.
Tunatubu kwa ajili ya mitume na manabii, wawe wa ukweli au wa uongo.
Tunatubu kwa ajili ya mitume na manabii, wao wa kweli au wa uongo.
Tunatubu kwa ajili ya wachungaji, makasisi.
Tunatubu kwa ajili ya wachungaji, makasisi.
Tunatubu kwa ajili ya mapadri, makardinali, mapapa.
Tunatubu kwa ajili ya mapadri, makardinali, mapapa.
Tunatubu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai kwa ajili ya viongozi wa kiimani wa madhehebu mengine mbalimbali.
Tunatubu kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya viongozi wa kiimani wa madhehebu ya dini.
Hatuwezi kukutukuza kwanza wewe Bwana Yesu Kristo, na pili kwa ajili ya uzao wetu Yesu Kristo.
Tuweze kutukuza kwanza wewe Bwana Yesu Kristo, na Yesu Kristo, tunaiona nchi iliyojaa maziwa na asali, Tanzania
Tunaiona nchi iliyojaa maziwa na asali, Tanzania, mbele yetu tunaiona sasa. Yesu Kristo umetuandalia, naenda kuipokea kwa jina la Yesu.
tunaiona sasa. Yesu Kristo umetuandalia, naenda kwa jina la Yesu, tunaenda kuipokea kwa jina la Yesu, kusherehekea katika jina la Yesu,
Tunaenda kuipokea kwa jina la Yesu. Tunaenda kusherekea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika jina lake Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo aliye hai, tunanyenyekea na tisa, tunaomba Bwana Yesu Kristo wa Tanzania, tukiwakilisha Watanzania wetu, watu wa nchi ya mlima Kilimanjaro, Tanzania bara na visiwani,
Yesu Kristo aliye hai, tunanyenyekea. Ule mstari wa 19. Tunaomba Bwana Yesu Kristo wa Tanzania, tukiwakilisha Watanzania wetu, watu wa mlima Kilimanjaro, Tanzania bara na visiwani,
tunaomba kwa jina lako na kwa neno lako utupe moyo mmoja wote, moyo mmoja, tia roho mpya ndani ya Watanzania, ndani yetu sisi Watanzania, nawe ondoa moyo wa kijiwe katika miili yetu, utupe moyo wa nyama, ili tuende katika amri zako na kuyashika maagizo yako na kuyatenda, nasi tutakuwa watu wako, nawe utakuwa Mungu wetu.
tunaomba kwa jina lako na kwa neno lako utupe moyo mmoja wote, moyo mmoja, tia roho mpya ndani ya Watanzania, ndani yetu sisi Watanzania, nawe ondoa moyo wa kijiwe katika miili yetu, utupe moyo wa nyama, ili tuende katika amri zako, kuyashika maagizo yako na kuyatenda, nasi tutakuwa watu wako, nao utakuwa Mungu wetu.
E Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, kuanzia leo miungu yote ya kigeni tunaiondoa, tunaiondoa, tunaiondoa.
Ee Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, kuanzia miungu yote ya kigeni tunaiondoa, tunaiondoa, tunaiondoa.
Tunakanyaga ardhi hii kwa Yoshua 1:3 na Yoshua 1:5.
Kanyaga ardhi kwa Yoshua 1:3 na Yoshua 1:5.
Kuanzia leo sisi tunaenda kumiliki kwa Ufunuo 1, Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 10.
Kuanzia leo sisi tunaenda kumiliki Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 10.
Tunaenda kutawala kwa kuwa Bwana Yesu Kristo alitunua kwa damu yake ya thamani watu wa kila kabila, watu wa Kila lugha na wa kila taifa leo ndani ya Tanzania, kwa jina la Yesu natangaza kwenda kuwekeza viwanda mbalimbali ndani ya nchi hii, viwanda mbalimbali tutazalisha na kuuza na kuingiza rasilimali na teknolojia mpya kila leo.
Tunaenda kutawala kwa kuwa Bwana Yesu Kristo alitununua kwa damu yake ya thamani, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na wa kila taifa, leo ndani ya Tanzania, kwa jina la Yesu tunatangaza kwenda kuwekeza viwanda mbalimbali ndani ya nchi hii, viwanda mbalimbali tukazalisha na kuuza na kuingiza rasilimali na teknolojia mpya kila leo.
Nami nasema kwa jina la Yesu, let's Africa unite.
Nami nasema kwa jina la Yesu, Let's Africa unite.
Tuungane Afrika na tukabadilishe, yani tukabadilishane rasilimali tulizonazo, elimu tulizonazo, maarifa tulionayo.
Tuungane Afrika na tukabadilishane rasilimali tulizonazo, elimu tulizonazo, maarifa tulionayo.
Africa, back Africa to our roots.
Africa, back Africa to our roots.
Turudi katika mizizi yetu, turudi katika asili yetu.
Turudi katika mizizi yetu, turudi katika asili yetu.
Pasiwepo mimi Mkenya, mimi Mnigeria, mimi Cameroon, mimi Msudan.
Pasiwepo mimi Mkenya, mimi Mnigeria, mimi Mcameroon, mimi Msudani.
Tubadilishane kile ambacho Sudani hakuna, Tanzania kipo, tupeleke, tubadilishane, iwe kama barter system, biashara ya kubadilishana, transfer good by goods, biashara kwa bidhaa kwa bidhaa, kwa jina la Yesu Kristo.
Tubadilishane kile ambacho Sudani hakuna, Tanzania kipo, tupeleke, tubadilishane, ili kama barter system, biashara ya kubadilishana, transfer good or good, bidhaa kwa bidhaa, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana atuwezeshe.
Bwana tuwezeshe.